أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu watukufu waumini, hakika shukurani zote zilizo njema na kamili pamoja na sifa zote za mstahikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye bila yeye ulimwengu huu usingekuwa kama tunavyouona. Bila yeye mimi na wewe tusingelikuwa hapa tulipo hivi sasa. Namuomba Allah Tabaraka wa Taala atupe yakini yake yeye kabla ya kufa, na ajalie kifo chetu kiwe katika ridha yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na insha Allah Taala tumuomba kwa ikhlas kubwa kabisa, ya Rabbi, tujalie siku ya kiyama kwa pamoja na mtume wako, mtume bora mtukufu wa daraja, Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani, tunaishi ndani ya Suratul Kahfi, kunako kisa cha mwisho katika visa vilivyo ndani ya Suratul Kahfi, nacho ni kisa cha Dhul Qarnain. Tumeona safari zake mbili ambazo yeye amezienda na mazito aliyoyakuta na namna alivyoweza kuyatatua kwa ufanisi mkubwa sana, kuanzia upande wa mashariki ya dunia akianza magharibi na hatimaye akaja upande wa mashariki ya dunia. Na hivi sasa tunaingia katika safari yake nyingine, safari yake ya tatu na ya mwisho katika historia ambayo Allah ametuwekea na ametaka tuitambue kwa umakini na usahihi wake ndani ya Qur'ani. Safari yake ya tatu ya huyu kiumbe aitwa Dhul Qarnain. Alipotoka magharibi akielekea mashariki, Allah tabaraka wa taala akatwambia, thumma atba'a sababa fa atba'a sababa wa qad ahatna bima ladayhi khubra, na kwa hakika sisi tulizijua au tulitambua kwa undani taarifa zake zote huyo Dhulqarnain. Kadhalika imekuja neno kadhalika, waqad ahatna bima ladayhi khubra, tukasema neno kadhalika yale ambayo aliyoyafanya kwa watu wa magharibi na ndiyo yale yale aliyoyafanya katika upande wa watu wa mashariki, ndio neno kadhalika. Namna ile ile ndio ambayo ameifanya upande wa watu wa mashariki. Kwa hivyo hakukuwa na haja tena ya kuendeleza kauli ile ile kuileta huku, wakati tayari mazungumzo ni hayo hayo, ikawa hakuna haja. Kwa hivyo sasa tunaingia katika safari ya tatu ambayo ilikuwa ni tofauti baina ya safari ya kwanza na safari ya pili. Al bainakum wa bainahum radma, ili mimi nifanye baina yenu nyinyi na baina ya wao nifanye radma, ndo sadda radma, kizuizi tena madhubuti, nifanye ngome madhubuti. Qala Dhulqarnaini ma makanni fihi rabbi wa atani min sa'ati almulki walqudra wa wafarat almali, kile ambacho Allah mimi ameniwezesha, kanipa ufalme uliokuwa mkubwa na nguvu ya kutosha na uwengi wa mali kanipa, khairun min kharjikum, ni bora kuliko hiyo ujira wenu ambao nyinyi mnataka kunipa mimi, wa mimi tajmaunani, ambao nyinyi mnakusudia kunipa mkusanye mnigee mimi, la, ni bora. Na hii kama vile alivyosema Nabii Suleimani ambaye naye alipewa nguvu. Huyu Dhulqarnaini anamithilika na huyu katika wafalme waliotawala duniani kiadilifu, Nabii Suleimani, na huyu Dhulqarnaini anaingia katika uadilifu mkubwa sana. Nabii Suleimani alisema hivi, atumiduna ni bimali fama atani Allahu khairun mimma atakum, hivyo nyie ndio mnaniletea mimali, kwa sababu lengo la wale kumletea mali ili kumdhoofisha ababaike na ile mali, ile kazi aliyotumwa na Allah siifanye, ndio lengo lao. Bwana, kawaida ya watu na watawala hupenda kitu, kwa hivyo tumpelekeni mali Nabii Suleimani, basi hatoweza kuja kutuvamia kwenye mji wetu, tumpelekee mali. Naambia tumeduna ni mali, fama atani Allahu khairun mimma atakum, nyinyi hivyo nyie ndio mnaniletea mali ili nisifanye kazi hii, niache kwa sababu ya mali yenu. Kile ambacho Allah amenipa ni bora zaidi kuliko hicho ambacho mnanipa mimi. Ndio maneno yale yale ameyanukuu na ameyasema Dhulqarnaini akiyazungumza kuambia hawa watu tukufu wa Uislamu. Huu ndio Uislamu na haya ndio mafunzo matukufu ya Uislamu kwetu sisi. Lakini ajabu kubwa, mafunzo kama haya tuwayaona, lakini tuwafumbia macho, tunabakia kusoma, lakini hatuna tulifanya kazi katika haya hata moja, tunabakia vile vile. Watu wana nguvu. Mfano tuchukulie hivi sasa, mtu amepewa position na mashallah anasaidiwa na ana ujira maalum. Ule ujira ndio sema sasa Allah amekuwezesha kupata ujira huo. Sasa kazi ile anaifanya ile, panapotokezea swala la yeye kwa nafasi aliyokuwa naye kuisaidia jamii, basi anahitaji tena yule jamii ambaye ni mnyonge, kwa sababu mara nyingi aliyekuwa anayeonewa ni mnyonge. Mwenye nguvu yake bwana hujiimarisha kwa nguvu yake, hutandika akaweka askari katika eneo lake, akaweka kila aina ya uzio watu wasimfike. Lakini yule maskini hana mambo kama haya. Sasa inapotokezea mnyonge huyu ana shida ima kwa kuvamiwa na kunyang'anywa, basi anatafuta watu wenye sulta na nguvu ya kuweza kumsaidia. Anapoendea watu wale, basi wanahitaji kupata zaidi kitu ili waje wafanye kazi ile. Na hivi ndivyo ilivyo. Ujumbe kwa wale wote ambao wana nafasi na umepewa nguvu hiyo kiutawala, kuanzia yule mtu wa chini kiongozi mpaka kwenda juu. Kuna hawa wanaitwa askari katika maeneo yao na nguvu yao walikuwa nayo, basi wakati mwingine unaweza kumwendea kwa shida muhimu sana, basi maskini ya Mungu Akakutoa pesa nyingi kweli kweli wewe ili ya kufanya jambo lako. Si kwamba ndo maadili ya kazi anasema ufanye vile, la, lakini yule udhaifu wa nafsi, na yeye ni Muislamu. Kwa hiyo kumbe nafasi ile ingekuwa anaifanya kwa ajili ya Allah apate malipo mazuri, basi yeye asitarajie baada ya kile ambacho anasaidiwa kuendesha maisha yake, basi asimnyang'anye mnyonge kwa ajili ya kazi ile, bali amfanyie kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu ni sehemu wajibu wake, na yeye ataulizwa kwa Mola, kwa sababu ana mamlaka hayo na ameshindwa kuyafanya. Hivyo hivyo kila mtu kwenye kitengo chake alichokuwa nacho, kama ni mwalimu, kiongozi pahala, tayari una nafasi ya kusaidia jamii yako na maeneo yale, lakini masia Mungu unashindwa kufanya mpaka upewe kitu, mpaka usaidiwe kitu, au mpaka uhongwe ndio kazi ile uweze kuifanya. Huo ni msiba mkubwa sana. Jambo baya zaidi Waislamu, wale ambao wamewekwa kwa ajili ya umma wa Kiislamu hasa, maana jamii ni mchanganyiko, wamewekwa kusaidia masala ya Waislamu tu, basi unamwendea kwa jambo ambalo yeye anaweza kulifanya. Wallahi ladhim, ndugu zangu watukufu Waislamu, yuko tayari kupokea hongo na anakwambia sasa, hakupi direct, lakini namna anavyokutengenezea mazingira, akwambia bwana wewe, kama hujatoa kitu pa usaidiwi bwana. Wewe ukitoka pale pembeni, wale pembeni wale wanakwambia bwana wewe, ili usaidiwe tunakufundisha, nenda kule bwana, mpe kitu kiasi kadhaa au fanya hivi, basi atakusaidia yule. Kwa hiyo unabidi unatoa hongo kwa upande mwingine upate jambo lako. Kuna mtu simtaji jina, lakini mimi nimeshuhudia kwa macho yangu, sababu nilikuwa ni sehemu ya kadhi wa kwenda kuozesha, lakini jukumu la bwana lilikuwa asaidiwe kupewa idhini ili aweze akamwoa bibi, kwa sababu kumetoka 1 2 3, lakini ile idhini ilitoka, lakini kwa kutolewa pesa nyingi sana, 300,000 zilitoka hivi hivi ili jamaa apewe idhini ndakaoe. Sasa kuna je, sheria inasema hivyo? Sheria inasema hivyo. Je, kwa nini nafanya hayo? Tumekosa maadili mema ndani ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Thumma awdaha Allahu almurada bilquwa biqaulihi subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah tabaraka wa taala akaweka wazi makusudio ya kauli ile, ainuni biquwa, nipeni msaada kwa nguvu. Nini maana ya kuwa iliyokusudiwa pale? Anasema atuni zubara alhadidi, nipeni vipande vya chuma, nisogezeni vipande vya chuma. Makusudio yake jamani, saiduni biquwa ai biamali rijali wa alati albina. Nahitaji kuwa kuna watu wasogee hapa. Mimi kama mimi siwezi kuwa peke yangu nikaimarisha, lazima kuna watu karibu ni watume vibarua. Ama kwa ujira mimi kama mimi hapana, Allah kaniwezesha. Kwa inahitaji ushirikiano tu, ndio wanachokizungumza hapa. Nahitaji ushirikiano ili kukamilisha swala hili ambalo nyinyi mnalihitaji, na nyinyi ushirikiano mnaweza kunipa mimi. Kwa ushirikiano huo maana yake nini? Nahitaji watu vibarua, wasaidizi wangu, ili waweze kunisogezea zile nyenzo za ujenzi. Ndio maana ya atuni zubaral hadidi, ainuni biquwa, maana yake atuni zubaral hadidi. Kwa hiyo atuni, leteni nani? Maana watu watendakazi, wasaidizi wake wamletee hizo zana za ujenzi, zitakuwa ziko karibu, yeye tayari ameshatayarisha au anaziandaa. Kwa hiyo sogeza, lete, ndiko yani mazingira ndo kama hayo. Atuni zubar alhadid, leteni vipande vya chuma. Kwa hiyo Dhulkarnaini akawa anasogezewa vipande vya chuma. Suala, kaambiwa atengeneze au atengenezee kizuizi madhubuti ambacho hawa jamaa hawatoweza kuja huku tena, watabakia huko kwaliko. Uislamu nikulizeni hivyo, kazi hii bila maarifa ya elimu ya mazingira ataweza kujua? Eh? Hawezi kujua. Kwa hiyo Allah amemjalia maarifa, ana elimu ya mwongozo, ana elimu ya mazingira. Na sisi leo tunashindwa kutawala dunia, tumejikita upande mmoja au hatupo kabisa, waongo. Hatuko upande wa pili, anaingia upande huu basi huko anaacha. Uislamu jamani, dini iliyokamilika. Utaona watu wanasema wanashughulikia kujua elimu ya mwongozo vizuri, ni aula, lakini wakati huo elimu ya mazingira hawana habari nayo. Na wanaoingia elimu ya mazingira wanasema elimu ya mwongozo wanaacha. Kwa hiyo sasa itakuwa kambi hizi mbili zinapigana vita.
Watakuwa hawa hawaelewani, kwa sababu anayetaka huyu, huyu hayataki, anayetaka huyu, huyu hayataki. Kwa ina maana huyu lazima akusanye yote awe nayo. Lazima una ilmu ya izdiwaj. Izdiwaj maana yake ijma baina hadha wa hadha, hayote uwe nayo, ndio utafiti pahala utaweza kusaidia na ukafikia malengo. Kwa hiyo huyu alikuwa na elimu zote, elimu ya kumjua Mola, elimu ya mwongozo, lakini pia alikuwa na elimu ya mazingira. Kwa nini kasema leteni vipande vya chuma? Ina maana amesoma stadi ya wale jamaa na uwezo walikuwa nao na nguvu walizokuwa nazo. Njia pekee ya kuweka ili hawa wasiweze kuwadhuru hawa ni ipi? Ndio hii, leteni vipande vya chuma. Hatta idha sawa baina sadafaini, mpaka huyu bwana alipoweza kujaza baina ya sadafaini, sadafaini baina ya hiyo milima miwili, baina sadafaini, mlima huu na huu, hapa katikati akapajaza kuzuia, kajaza. Qala, kashajaza, kapaki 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 mpaka akafika mwisho amejaza. Kwa hiyo hata lilghaya, manake ni kitambo hicho, kazi ilikuwa kubwa hiyo, ilifanyika kwa muda. Kwa hiyo akawa amejaza baina sadafaini, baina vilima viwili hivyo, akawa amejaza hivyo pande vya chuma. Qala, sasa akasema umfukhu, pulizeni. Haya, walipuliza kwa mdomo hivi, walipuliza kwa hivyo jamani. Kwa hiyo bila shaka zilitayarishwa mashine maalum. Leo tukikumbuka kuna vitu vinaitwa kir. Kir maana yake mvuba, inaitwa kwa lugha ya Kiswahili mvuba, kir, ambayo ule bwana mhuzi Haddad anayetengeneza vifaa vya vyuma kama shoka, mundu hizo nini, basi yeye ndo anakuwa na koka ule moto afu chuma na pale kinayeyuka, afu anakitengeneza na anapotaka mwenyewe. Kwa hiyo kuna mashine maalum anaifanyia. Kadri siku zikienda, watu wanajaribu kubuna kutafuta njia mbadala zaidi. Sasa hapo nyuma kabla leo sasa teknolojia, basi na maana watu wanatengeneza mashine maalum ambazo wanavuka kwa nguvu na puliza kile chuma kinapata moto vizuri, kinayeyuka, kinakuwa katika hali ya kulainika. Kwa hiyo anakisadifu anavyotaka mwenyewe. Kwa hiyo sasa bwana, baada ya kujaza vipande vya chuma, qala mfukhu, akasema sasa pulizeni, kwa maana tuchochee moto mpaka vyuma hivi viyeyuke, kwa sababu tunahitaji kufanya kitu ili kuweza kugandanisha vitu vigandane hivi. Vitagandana vipi? Lazima vyuma viyeyuke. Hatta idha ja'alahu nara, mpaka sasa alipofanya vipande hivyo chuma hicho kikawa nara, moto, maana yake kimesokotwa kwa kupuliza moto mpaka kimekuwa chenye moto, yani kimegeuka kwa moto. Kama unavyoona chuma kinapata ule moto mpaka sasa kinakuwa kama moto, unaona kama mkaa. Lakini chuma kile, ingiza mkono uone. Kwa hiyo akasema atuni ufrighu alayhi qitra, atuni, leteni nini? Qitra imekaa mwisho, lakini qitra ikai mwanzo, lakini kwa sababu ya sajai ya Qur'ani inavyokwenda ikaweka mwisho. Lakini atuni qitran ufrighu alayhi, leteni qitra nuhas almadhab, ni ile shaba iliyoyeyushwa. Leteni shaba ambayo imeyeyushwa, ufrigh alayhi, niweze kumimina kwenye chuma baada ya kuwa chuma moto, nimimine shaba juu yake. Ayqaddimu li qit'a alhadidi, leteni mimi vipande vipande vya chuma. Falamma ja'u biha, walipokuja navyo vyuma vya chuma, akhadha yabni biha baina jabalaini, akawa anajenga baina milima miwili ile, anaweka fayadau ba'daha ala ba'dhin min al-asas, anaweka kimoja baada kingine kwa utaratibu ulikuwa mzuri sana. Hata idha hadha bilbunyani, mpaka alipo jengo lilipokuwa sawa sawa sawa, ruus, yani hadha bunyani bi ruus aljabalaini, ile sehemu ya juu ya milima ile ikawa sawa sawa, tulan wa arda, urefu na upana. Qala, lilumali almusaidina, akasema kuambia nani wale wasaidizi vibarua wake, kama hivyo umfukhu wala hadhihi zubar alqita bilkiran, kwa mvuba hiyo pulizeni, chocheni moto viwake, hata swara kulluhu naran, mpaka sasa ikawa kipande hicho vipande hivyo naran ni moto mushtaila mutawahija, ambao umeripuka na unawaka, na, yani moto sasa. Thumma sabba nuhas, kisha kamina dhahabu nani, sorry, nani kamina shaba almadhabu ala alhadidi almuhamma, kwenye vifuma ambavyo vimetiwa moto, yani vya moto, akamina shaba iliyoyushwa akaimina hapo. Oh, Islamu, chuma kimoto kamiminiwa shaba iliyokuwa uji uji, kukaza chuma vile vishikane barabara vigandane kweli kweli, kashajaza afu anamimina shaba iliyoyeyuka kuanzia juu mpaka hizi pembeni mote, anamimina shaba anaiweka, ikiingia kwenye shaba kwenye chuma kwenye moto inakaa pale, inaganda, inakwenda mpaka akamaliza katika maeneo yote, kiasi ambacho sasa ikawa hakuna hata chochoro. Maana vile vyuma ukipaka unaona kama unaona matobotobo unaona, lakini kwa yakaziba kiasi ambacho huoni chochoro aina yote. Shaba iliyoishwa imemwagwa mle, imezibwa, kwa hiyo chuma na shaba vimeshikana, ukuta umekuwa barabara, ukuta barabara, huwezi kwenda juu, huwezi kutoboa. Mtu anaweza kwenda juu ikiwa ukuta unaweza ukapandika. Ile Alkaaba walivyokuwa watu wana tabia ya kutaka kupanda kule juu, mahujaji wale wasiojielewa na wenye kuwa na tabia ambayo sio sahihi, kwa dhana mbaya waliokuwa nayo, anasema lazima kule juu apande, na mwingine anataka akiondoka aondoke na japo kuwa athari ile Alkaaba, achimbue chimbue aondoke nayo. Watu wakabadilika bana, kabidi watengeneze sasa Alkaaba, wakaitengenezea aina fulani ya shaba kiasi ambacho bwana wewe hata ukipara hivi hutoboi fanya chochote, akitoka chochote. Kwa watu wanapara kweli kweli. Wapi? Liangalia Hajar al-Aswad pamoja na ugumu wake ilivyo nateleza, basi kwa sababu ya watu mikono yao, basi naona linalika siku hadi siku. Sasa kila mmoja anataka lazima achimbwe pale aondoke naye, yani ni shekhe yatosha wapi, lakini mtu anataka papase, yani vyovyote vile, lakini atoke na chote kile, lakini wapi, ni ngumu. Kwa ikaimarisha ukuta ule ukawa madhubuti kweli kweli, vyuma na shaba iliyoyushwa. Jamani, huyu bwana alikuwa ni mtaalamu tena aliyebobea sana katika fani za ulum za science. Leo katika jamii Waislamu wanachukia kweli science, wanaikimbia sana. Ngumu shekhe, sio ngumu. Ibilisi anakuchezea na wewe huna malengo, wasoma tu, upo tu, hujui unakwenda wapi. Kafiri anajua anakwenda wapi na kwa malengo yepi. Muislamu anasema kama vile anapoteza muda tu. Shekhe, una malengo kwa ulifanyalo. Yushiku an tunqada ura alislami urwatan urwa idha nashaa fi lislami man la yarifu jahiliya. Umar bin Khattab anasema itafika wakati Uislamu utakuwa unaondolewa kilele baada ya kilele, ikiwapo Waislamu wa zama hizo wanaishi hawajielewi na hawamjui adui yao yukoje. Adui anaenda kwa malengo, Muislamu hana malengo, yeye yuaenda tu. Hapana bwana, kila kitu kina malengo na mikakati maalum. Kwa hiyo bwana alikuwa ni mtaalamu wa sayansi. Waislamu tusikimbie kusoma somo la sayansi, muhimu sana. Ndio sehemu waliokamata makafiri hii na kutudanganya sisi. Leo chanjo zinazoletwa kwetu nyingi sana, sisemi zote, nyingi sana. Basi maskini ya Mungu tunauliwa kupitia mazingira hayo. Hatuna utaalamu na ukemia wa kutosha. Kwa hiyo watu wanapitia huko, wewe utaambiwa hii ni kinga, lakini kwa undani kumbe sio. Wanatokea makafiri hao hao ndio wanaozungumza kuna hatari hii na hii na hii na hii na hii na hii, kwa sababu wao kwa wanapenyeziana, wanajua habari. Lakini Muislamu asili ya Mungu alikuwa Muislamu, kalala kabisa. Nchi za Kiarabu hapo Zimbabwe ndio wapo, basi mambo yana hata habari tu hawana. Watu wanaishi kwa malengo, wanatengeneza mazingira, wafikie wapi wanajua. Lakini sisi tumelala. Ama sisi wenyewe twashikana mashati, twavutana, wenzetu wanakwenda, sisi tunarudi nyuma.
Hivi ndivyo ilivyo sasa katika ulimwengu tuliokuwa nao. Kwa hivyo ukuta uliimarika, ulikuwa madhubuti sana. Famasta'u, Allah anasema famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba. Kiswahili chepesi tunasema basi hawakuweza. Hiyo fa fasiha, rudi huko nyuma huko, kitendo kilichotokea kwa Dhulkarnaini katika kuimarisha ule ukuta. Sasa fa fasiha inaweka bayana kiasi ambacho hawakuweza kuupanda ukuta ule kwa kwenda juu, wamastata'u lahu naqba, na hawakuweza kwa ukuta huo kuweza kuutoboa. Hiyo tafsiri ya Kiswahili, lakini kama umesoma kidogo lugha lazima ujiulize, limadha huna tau mahdhufa huna tau mawjuda, yani istaa na istataa imeingia te huku te imeondoka. Famastau wa mastata'u, sin ta ain, na huku kuna sin te te ain te alif ain. Famasta'u wa mastata'u, istaa min sataa, kuenea, lakini ikaja mazidi istaa. Kwa hiyo famasta'u wa mastata'u zina maana, ziyadatul mabna yazidu maana, ikiongezeka mjengo wa neno kuna maana. Na neno ista'u na staa kama tulivyosema kule, nilisema tutaona kwamba Qur'an maneno ya Allah na hakuna utata, kama ulivyofasiri kule aliposema sasa hivi nitakueleza yale ambayo ma lam tasti alayhi sabra, mambo ambayo kamwe kamwe hakuna kujaribu kaweza, hakuna kufanya, yani huwezi kuweza kabisa kuyasubiria. Na hapa famasta'u an yadhharuhu, hawakuweza kabisa hata ile kujaribu kupanda ukuta huo, ile kujaribu hakuweza. Alipoweka mkono hawezi kwenda, mguu hawendi. Kwa hiyo ile kwamba angalau aanze hatua hakuweza. Kwa hiyo hawakuweza kabisa kupanda ukuta ule. Wamastata'u lahu naqba, wala hawakuweza kabisa hata kwa kujaribu kuweza kutoboa ukuta huo. Kwa hiyo ina maana istitaa anafanya muhawala, lakini istaa kabisa hawezi. Walijaribu kutaka kutoboa, ndio ile kwamba anatoboa anaweka alama, kisha anakuja imezibwa tena, kisha anakuja yeye na alama, kisha imezibwa tena. Hii walijaribu jaribu, lakini hawakuweza kufanikiwa. Lakini ya kwanza ile kujaribu kupanda, katazama hii nianzie wapi? Hapanziliki. Nishike wapi? Hapashikiki. Kwa hiyo hawezi, akiweka mguu unateleza, mkono utashika wapi? Kwa hiyo sasa tutoboe, pengine tukiweza kutoboa tutaweka kitu afu tupandie. Hiyo kutoboa ndo wakajaribu, lakini pia hawakuweza. Famasta'u an yadhharuhu wa mastata'u lahu naqba. Kwa hiyo kabisa viumbe hawa Yajuju na Majuju hawakuweza tena kuupanda ule ukuta kwa namna ulivyoinuka na ulivyokuwa laini sana kupita kiasi, haugusiki, na hawakuweza kabisa kuutoboa. Yani hawakuweza kabisa kabisa kuupanda, wala hawakuweza kabisa kutoboa kwa jitihada waliofanya wao, hawakuweza kutoboa ili waweze kuingia, hakuna. Wa araha Allahu minhum shu'uba almujawira lifasadihim, Allah akawastaresha wale watu wote walikuwa eneo lile kwa ufisadi walikuwa nao hawa, Allah akawapa starehe kubwa akawazuia. Nini alikisema Dhulkarnaini baada ya kumaliza kazi hiyo aliyofanya? Kuonesha kwamba alifanyalo kwa utumishi uliotukuka wa Mola mtukufu na anafanya kwa ajili yake, ataraji malipo kwake. Jamani, kazi unayofanya haizui ujira. Mwalimu akisomesha kama mwalimu wa Qur'ani au yuko pahala anasomesha, akawekewa ujira maalum kwamba bwana wewe shughuli nyingine usifanye kwa muda huu, njoo hapa ukasasa tutakusaidia kitu fulani, ule ujira hauzui ikhlasi. Ikhlasi yako iko pale pale. Muislamu anapata malipo mara mbili, makubwa akhera atayakuta, hapa duniani anapata. Ndio ile kwamba mara nyingi Allah tabaraka wa taala muumini anaanza hapa duniani kumuonesha alama kama ni mtu amefanikiwa hapa duniani, kwamba haizuii ile ajira yako unayosaidiwa kuwa na ikhlas. Ikhlas yako hiyo pale pale. Kwa hiyo Dhulkarnaini Ana malipo maalum ambayo Allah ameshamwezesha anayo, lakini pia sasa ana malipo makubwa kwa Allah kwa namna ambavyo kawajibika inavyotakiwa. Kasemaje Dhulqarnain? Kasema qala, akasema Dhulqarnain, hadha rahmatun min rabbi, hii ni rehma itokayo kwa Mola wangu. Hadha, utajiuliza mbona mbele kuna rahma na hadha ismu ishara lilmudhakkari, kwa nini hadha? Taibu, hadha ni katika asmau almubhamat, majina ya mubham, kinachoambiwa pale hakikutajwa, kimefichwa, ikabakia ismu ishara. Kwa hiyo kinachoashiria pale ni kitu mudhakari. Kama kuna mtu tulipita siku moja pahala fulani akasema imeandikwa almadrasatu ruhuna, mbona imekuja hivi? Kwa nini imekuja hivi? Almadrasa mubtada, hii mudhakari muannathi, lazima habari yake ni hiyo muannathi. Mbona haikuja muannathi moja ruhuna, haikuja kwa muannathi kama ilivyokuwa mubtada muannathi? Ambia mwalimu, mubtada huwa inahitaji ripoti, lakini sio kila mubtada habari yake itakuja kwa muannathi kama ilivyo, inategemea ile almadrasa kwa alivyoikusudia mwenyewe na kuizungumza. Madrasa ndiyo roho yetu, madrasa ni roho yetu. Kwa hiyo kama madrasa ni roho yetu, kama madrasa mubtada na hii roho ni habari, si sharti kwamba lazima awe muannath, la, lakini ni taarifa ya mubtada na haikuja kwa sifa ja bi ismin laysa mushtaq laysa wasfin, yani kuna majina yanakuja dhati. Hii haikuja kwa dhati, imekuja kwa jina ambalo si dhati, ni maanawi. Kwa hiyo kama ni maana ya inathi ya mubtada, inaweza kuja hivi hivi. Kwa hiyo inajuzu, haina tatizo. Na hapa hadha rahmatun min rabbi, hadha ni ismu ama ambayo inaashiria hadha saddu. Kwa maana saddu imeondoshwa ikabakia hadha, na rahma ima itakuwa ni khabari mubtada kama ilivyo, na hadha na itakuwa mubtada na rahma itakuwa ni khabari mubtada. Kwa hiyo hadha sadd, hichi kizuizi ambacho kimefanyika hapa si mimi, hii ni rehma itokayo kwa Mola wangu, hakuna jingine. Hadha sad rahmatun min rabbi, ni rehma itokayo kwa Mola wangu. Fa idha jaa wa'du rabbi, itakapokuja ahadi ya Mola wangu, ja'alahu dakka, ndo ile hatta idha futiha ya'juju wa ma'juju wa hum min kulli hadabin yansilun. Kwa sasa ikija ahadi ya Mola wangu ipi ambayo ndo anaizungumza, ja'alahu dakka, atafanya hicho kizuizi sasa badala kuwa madhubuti kitakuwa tena si madhubuti tena, vipande vipande, kitasagwa sagwa na kitaondoka katika hali yake ya madhubuti, kitakuwa kama vile unga unga tu. Ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqa, na kwa hakika imekuwa ahadi ya Mola wangu ni haki. Kwa hivyo hili litatokezea na ukuta huu na madhubuti tunakoona huo, lakini ahadi ya Allah ikija kama alivyosema, itakapokuja ahadi yake, kiama kitapokuja, basi milima na yote itasagika, basi pia na hichi kizuizi na mlima hii ilivyo, vyote vitasagwa sagwa, vitapondwa pondwa, kwa haitakuwa madhubuti tena, itakuwa ni kama unga unga sufi iliyeyuka. Kwa kitaondoka kizuizi hichi, na hawa sasa watatoka kwa ajili ya kwenda kwenye kadhia nyingine au hukumu nyingine. Ndugu zangu watukufu Islam, tungeingia katika baadhi ya faida, lakini muda umeshakuwa mkubwa. Tufike hapo insha Allah taala, tuendelea tena na darasa hii ya kisa hichi katika muda na siku inayokuja, Allah akituafikisha insha Allah. Qulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.